Asifiwe sana, ninakukaribisha tena katika channel yetu hii ya All Youth For Christ Ministry. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kutufuatilia katika social media zote na kuuliza maswali pia. Na siku ya leo ni siku maalum sana kuweza kujibu baadhi ya maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa kutokana na video zilizopita. Na swali la kwanza leo tutakwenda kuliangalia ni swali ambalo liliulizwa kwenye Instagram. Maswali yote yalikuwa yanaulizwa kwenye Instagram, na hili swali limeuliza likisema, je, ndoa zote ni mpango wa Mungu? Huyu mtu amekuwa akitaka kujua kwamba je, hizi ndoa zinazofungwa ni mpango wa Mungu? Ndoa zote hizi zinazofungwa wanaishi mke na mume, je, ni mpango wa Mungu? Kwanza kabisa, kabla sijajibu kama ni ndio au hapana, tuangalie ndoa ambayo ni mpango wa Mungu inatakiwa iwe na vitu vya namna ipi. Kwa uelewa wangu nitaweza kujibu kwa vile ninavyoweza kufahamu. Ndoa ili iweze kuhesabika kama ni mpango wa Mungu ni lazima kuwe na vitu muhimu vifuatavyo. Cha kwanza ni upendo baina ya wanandoa. Kuwe na ule upendo wa dhati baina ya wote, yaani we mke na mume wote wanapendana kwa dhati. Upendo wa dhati baina ya watu wawili unaweza ukafanya kwamba hii ndoa ikawa ni mpango wa Mungu. Lakini jambo lingine linaloweza kuashiria kwamba hii ndoa ni mpango wa Mungu, kunakuwa na uwepo wa Mungu 100%. Kuwepo na uwepo wa Mungu 100% ni maanake ni nini? Kwanza, wanandoa wote wawili wanaheshimu uwepo wa Mungu, wanaliheshimu kwanza ili wazo la Mungu. Nilisema kwamba ndoa ni wazo kamili la Mungu. Kwa hiyo wanandoa wote wanaheshimu ili wazo la Mungu na huu mpango wa Mungu, na wanaruhusu uwepo wa Mungu katika maisha yao ya ndoa. Maana yake wanaishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Hili ni jambo lingine. Lakini jambo lingine ambalo linaashiria kwamba hii ndoa ni mpango wa Mungu, kunakuwa na amani na makubaliano katika pande zote, kwa ndugu wa mume, kwa ndugu wa mke. Unakuta kuna ndoa nyingine zinafungwa, mama mkwe haji kanisani, labda baba haji, au upande fulani unagoma na nini. Ukishaanza kuona kama kuna mgomo fulani wa baadhi ya ndugu na nini na nini, kuna ukiashiria kwamba Mungu hajaliafiki lile jambo, labda kuna force fulani ndio ambayo inafanya nyie watu muunganike. Lakini kama ni mpango wa Mungu, kila kitu kitaenda sawa. Hata kama kweli kuna vikwazo vinaweza vikainuka, lakini sio vikwazo vya wazazi kukataa huu muunganiko wenu wa wote wawili, kwa sababu Biblia inatuambia wazazi ni miungu wa pili, yani ni Mungu wa pili hapa duniani. Kwa hiyo kama ni mzazi wako alafu anakukatalia wewe kuungana na mtu fulani, maanake kuna uashiria kwamba Mungu hahusiki katika hilo, kwa sababu Mungu alikuamini akakupa huyo mzazi akakuleta hapa duniani. Kwa hiyo anamwamini, yani Mungu pia anamwamini mzazi wako kwa baadhi ya mambo ambayo anafanya maamuzi juu yako. Haleluya. Kwa kuwekea mkazo katika hili swala ninalolisema, nataka turudi katika Biblia. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 2, tuangalie Mwanzo 2:23, anasema Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama zangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo Mungu alimuunganisha Adamu na Eva, lakini wakati Adamu anamwangalia Eva alimfurahia sana kiasi kwamba akajikuta akasema, huyu ni mifupa katika mifupa yangu, huyu ni nyama katika nyama zangu. Kwa hiyo sasa ni lazima kuwe na furaha hiyo baina ya watu wote wawili. Haleluya. Sasa swali la msingi linasema kwamba je, ndoa zote ni mpango wa Mungu? Jibu hapana, sio ndoa zote ni mpango wa Mungu. Kuna ndoa nyingine zinafungwa kwa shinikizo. Kwa shinikizo, kwa mfano, unakuta kijana analazimishwa kumwoa binti fulani kwa sababu amempa ujauzito. Na ukiangalia au ukizungumza na huyo kijana anakuambia ilikuwa ni bahati mbaya, mimi nilikuwa simpendi huyu binti. Na nalazimika kumwoa kwa sababu tayari nimeshampa ujauzito. Lakini mpaka ujauzito umetokea ilikuwa ni matamanio tu, kama nilikuwa nimemtamani, lakini nilikuwa sina mpango wote na huyu mtu. Kwa hiyo unakuta mtu huyu anaingia kwenye ndoa hana mapenzi ya dhati na mwenzake, lakini anamuoa kwa sababu tu familia inamshinikiza aoe, kwa sababu tayari alishampa ujauzito. Kwa hiyo kwa namna nyingine tunaona hapo sio mapenzi ya Mungu, kwamba kuna circumstances zimetokea zimewaforce hao watu kuwa pamoja. Na ninajua mpango wa Mungu, Mungu hawezi akafanya yani akafanya iwe ni mpango wa Mungu afu ikapita kwa staili hiyo. Yani lazima Mungu atapita, yani kama ni muunganiko wa mtu mke na mtu mume, basi Mungu ataupitisha kwa njia ambazo ni halali, Njia za heshima, za kuheshimika na kuthaminika na kila mtu, Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo kama kuna shortcut za namna hiyo, maana yake sio mpango wa Mungu. Unakuta mtu mwingine anaingia kwenye ndoa kwa sababu tu amevutwa kwa madawa ya waganga. Yaani kwamba binti kampenda baba fulani au kijana fulani, kamwendea kwa waganga kwa ajili ya kumvuta. Na anaolewa na huyu mtu, akimaliza piga anampiga na limbwata. Baba watu anakuwa zuzu au kaka watu anakuwa zuzu, anaanza kumwendesha atakavyo kwa sababu tu amemuhitaji huyu mtu, labda ametamani kwa sababu ana mali au ana fedha, kwa hiyo anaamua kumwendea kwa waganga ili aweze kufunga ndoa pamoja. Lakini kuna ndoa nyingine unakuta watu wengine wanaingilia ndoa za wengine. Yaani unakuta huyu alikuwa tayari ni mtu mke na mume, labda nikute ni mwanamke amempenda huyo mwanaume na anajua huyu mwanaume ni wa mtu fulani, basi anafanya vyovyote, labda aidha kuua au kufanyaje, imradi tu awe na yule mtu. Hivyo vitu vinaweza vikafanyika, lakini kutokea kwa hiyo ndoa sio kwamba eti ni Mungu anataka hiyo ndoa itokee. Lakini kuna matakwa ya mwanadamu hapa yametumika. Unajua, ukiangalia katika Warumi 1:28 anasema, kwa sababu mlimkataa Mungu katika fahamu zenu, mkafanya yasiyowapasa. Kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya vina matokeo yake tunajikuta tuko kwenye ndoa, lakini ni kwa sababu tu yale mambo tuliyofanya na Mungu akatuacha. Hebu tuangalie hilo andiko. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata akavunjana heshima miili yao. Mstari wa 28 anasema, kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa. Kwa mfano, kijana unamuona binti unamtamani, unajihusisha kwenye mahusiano ya kingono, anapata mimba, unaforsiwa kumuoa yule mwanamke. Ni kwa sababu tu ulimkataa Mungu katika fahamu zako. Mungu anakuambia usizini, lakini unakimbilia kwenye kuzini. Matokeo yake yanakuja kutokea mimba, unasema ilikuwa ni bahati mbaya, na wazazi wanakuta hawakuelewi. Kwa hiyo sio kila ndoa ni mpango wa Mungu. Lakini pia unakuta kuna ndoa nyingine watu wako ndani ya ndoa ni wanateseka, wananyanyasika, wengine wanapigwa vibaya, wengine wanajeruhiwa, wanavunjwa mpaka na viungo. Lakini Mungu alipoleta ili wazo la ndoa, alipoleta muunganiko kati ya mke na mume, mpango wake sio kwamba eti kuna mmoja kati ya wanandoa ateseke au mmoja kati ya wanandoa aumie, akose kiungo fulani, apigike mahali fulani. Na hata kwenye Biblia anauliza, anasema kuna mtu yeyote ambaye ameshawahi kuuchukia mwili wake mahali popote? Na kama kuna huyo mtu ambaye ameshawahi kuuchukia, anasema kama haujawahi kuuchukia mwili wako mahali popote, kwa nini umpige mwenzi wako? Kwa nini umuumize? Au kwa nini umuue? Ya unapomuua mwenzi wako ni sawa sana na kujiua na wewe, kwa sababu wewe tayari umeshaungamanishwa na yule mtu, mmekuwa ni mwili mmoja pamoja na yeye kulingana na maandiko. Kwa hiyo unapotokea wewe unamkata labda mkono, maana yake ni unajikata. Adamu hapa anasema huu ni mifupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu, akimaanisha kile kitu Mungu alichokisema kwamba ni wa moja. Kwa hiyo maana yake unapomdhuru mwenza wako, maana yake hilo sio jambo la kimungu, na Mungu hahusiki hapo. Kwa hiyo tunatakiwa tutambue na kujua kwamba si kila ndoa ni mpango wa Mungu. Kuna ndoa nyingine watu wanaingia kwa miemko yao, kwa tamaa zao, kwa mapenzi yao, na Mungu hahusiki. Na hata ikifika huko vitu visiposonga vikasambaratika, inakuwa ni sisi, kwa sababu tulianza wenyewe na tutamaliza wenyewe. Kama Mungu alianzisha, basi atalitimiza. Lakini kama unaona unafika safari, katikati ya safari na vitu vinaparanganyika, jiulize mwanzo wa safari ilikuwaje? Yamkini ilikuwa ni akili zako tu wewe mwenyewe. Kwa hiyo kama ilikuwa ni akili zako mwenyewe, basi Mungu hana cha kufanya chochote hapo, kwa sababu ni wewe mwenyewe ulijiamulia. Kama ulijiona una uwezo wa kuendesha mahusiano na imefika mahali amekufa, ni wewe. Kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi, yeye ndiye anayejua kila kitu. Tunasema anatuwazia mawazo yaliyo mema. Shida yetu ni kwamba hatui na utulivu katika kufanya maamuzi ya kuingia kwenye ndoa, na matokeo yake ndoa zinakuja kuleta matatizo baadaye. Mungu akubariki sana kufuatilia. Naamini kwa haya niliyoyasema umeweza kujifunza kitu. Ubarikiwe.